Tena katika familia ya michezo. Tunazungumza michezo muda wote. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela. Nikukumbushe kwanza tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni watu dume kweli kweli ambao wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand pia Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda pia Rwanda. Anakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Unazipata ofisi zao kupitia kampuni mwenza ya Tosh Sport. Wameandaa pambano 27 tarehe kule visiwani Zanzibar, utaenda kuishuhudia Kizimkazi kutoka kwake Karim Mandonga akipigana au akizichapa dhidi ya Mola JR, Abdallah Pazi, Amadula Mbabe, pia Ibrahim Class Mawe utakwenda kumshuhudia. Chimwene Safari, hawa ni mabingwa kusafisha ama kufanya safari zao kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kwa haraka. Hivi sasa wana mabasi mapya VIP 55,000 tu nauli, unafanya safari na Achimwene Safari. Karibu tuzungumze na Dominick Salamba, mchambuzi wa kabumbu kutoka hapa nchini Tanzania. Mengi ya kimichezo tutazungumza hapa, kubwa ikiwa ni hapo kesho katika dimba la Azam Complex Chamazi, tunakwenda kushuhudia mechi ya kwanza kwa wananchi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wanakwenda kuminyana dhidi ya KMC wana Kino Boys ambao mechi iliyopita walisuluhu ama walipata pointi moja. Itakuwa ni mechi ya namna gani kulinganisha na performance ya Young Africans ambayo tumeona katika mechi kadhaa hapo nyuma? Ungana nami hivi sasa mpaka tamati, mengi utayafahamu. Nipo naye hapa brother Kwema.
Salama ndugu yangu, za kwako?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Tunakutana tena bana.
Kwa mara nyingine tena.
Sawa sawa.
Ndio.
Kubwa ni hapo kesho Azam Complex Chamazi kwa mara nyingine baada ya Young Africans kumaliza pale kama mgeni, maana ilikuwa ni Djibouti ya Azam Complex, wanarudi kama mwenyeji pale dhidi ya KMC. Kama michezo iliyopita hivi mingi ilikuwa ni kwa KMC amepoteza, ukiacha michezo ambayo alitoa suluhu ya 1-1. Na mchezo ambao alipata matokeo mwaka 2020 Machi alipata matokeo 1-0, lakini amekuwa kama mteja tu kwa Young Africans. Michezo mingi amepoteza mbele yake. Kipi cha mno hasa hivi sasa KMC amekuja nacho ukizingatia wana mwalimu mpya hivi sasa ambaye anawanoa? Kipi cha mno hasa unakiona kwa KMC kutofautisha na KMC ambazo zimetoka ama zimepita hapo kabla? Tuanzie hapa.
Ukiangalia KMC kutoka katika mechi yao ya kwanza ambayo wamecheza ya ufunguzi dhidi ya Namungo, unaweza kuona kwamba wamebadilika na wamebadilika kwenye namna ya uchezaji, lakini pia na ambapo mwalimu amekuwa akipeleka timu. Kwanza kuna vijana wengi ambao wana umri wa kati, amekuwa akiwaamini vijana, lakini pia wamekuwa wakicheza total football, kwa maana kwamba timu ambayo imekuwa ikienjoy kukaa na mpira, lakini pia kuweza kumiliki katika maeneo yote ya kiwanja, lakini pia hata ufundi umeweza kuongezeka. Kwa hiyo ni timu ambayo binafsi nasema kama imepiga hatua moja mbele. Aina ya mpira wao ni mpira ambao unashawishi kuweza kuangalia, lakini timu ambayo inakuwa inakuja kucheza ikiangalia falsafa yake pasipo kuangalia nguvu ya opponent na nguvu kiasi gani. Ukiangalia katika mechi ambayo iliyopita dhidi ya Namungo ilikuwa ni mechi nzuri, wao ndio walikuwa wamedominate kwenye maeneo mengi ya kiwanja, na Namungo ambaye alikuwa yuko nyumbani ni kama alikuwa yuko ugenini, na ukizingatia Namungo kuna wachezaji wengi ambao wana experience kubwa, wachezaji wakubwa, lakini walishindwa kuweza kupenetrate na kuweza kupata matokeo dhidi ya KMC, na iliwalazimu mpaka dakika ambazo zimekwenda waweze kupata goli kusawazisha katika mechi ambayo ukiangalia ni kama walikuwa wanaipoteza. Kwa binafsi nafikiri Mwalimu Moalin amekuja kuongeza kitu kwenye timu ya KMC, hasa kutokana na aina ya soka ambayo amekuwa akifundisha, soka la kupiga pasi nyingi, lakini pia na kuwa na ujuzi mwingi kwenye eneo la katikati na kupelekea timu iweze kutengeneza nafasi nyingi, isipokuwa tu ni swala la washambuliaji wake kuweza kujua namna gani ambao watakwenda kutumia nafasi na pengine kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo ni timu ambayo si kama ile ya msimu uliopita, ingawaje kwa maana ya nyota walikuwa wako wengi katika msimu uliopita, lakini msimu huu wachezaji wengi hawana majina makubwa, watu kama kina Tepsi na kijana mmoja yule ametokea Coastal Union huko pale, ni vijana ambao majina yao ni ya kawaida, lakini wanachokifanya ni kitu kikubwa, wana potential kubwa ambao kama wataaminiwa katika msimu huu, nafikiri msimu unaokuja watakuwa ni miongoni mwa timu kubwa na bora katika soka yetu la ligi kuu za Tanzania bara katika msimu unaokuja.
Sawa, Abdi Hamid Moalin alipita Azam FC. Lile soka ambalo alikuwa na ama ile falsafa yake ambayo alikuwa nao pale Azam FC la soka la chini, kama amekuja nao KMC hivi sasa.
Ni kweli, na ukiangalia aina ya uchezaji wake ni mwalimu ambaye anaamini katika open play, anaamini katika kumiliki mpira, kucheza kitimu, anaamini katika kupiga pasi nyingi ikiwa ni njia ya kufanya aweze kucontrol ile speed au control kasi ya timu pinzani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwalimu ambaye ana enjoy sana kufundisha vijana. Sababu ukiangalia hata historia yake kabla hajakuja Azam, timu ambayo alikuwa nayo ile nafikiri ni kutoka Somalia, ungeweza kuona age Hizi wale vijana walikuwa wengi ni wadogo, lakini pia na alikuwa yuko Uingereza katika timu za vijana. Kwa ni mwalimu ambaye akikaa na vijana ana enjoy sana kuweza kuona development ya vijana. Kwa hiyo KMC sasa hizi sehemu kubwa na vijana ambao wanapenda kucheza, wanapenda kujifunza. Kwa hiyo naamini ana kundi sahihi ambao anaweza kaenda akalitumia na baadaye KMC wakaja kuwa na timu imara ambayo itakwenda kutoa ushindani katika siku zijazo.
Sawa, Dominick Salamba, tumeanzia hapa kwa KMC ili tuje tumlinganishe na Young Africans katika mechi zake kadhaa ili tujue sasa itakuwa ni mechi ya namna gani hapo kesho. Tuje kwa Young Africans, amepata ushindi mbele ya Asas ama Telecom, Asas Telecom amepata matokeo, lakini pia na mechi ambazo alicheza kabla ya hapo. Young Africans mwendelezo wake ama michezo yake hapa karibuni unaionaje kuelekea mechi hapo kesho?
Yanga ni timu ya daraja tofauti na KMC kwa sababu hata malengo walionayo ni vitu viwili tofauti. KMC anaweza kawa kiuhalisia anaingia kwenye msimu mpya hawezi kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa kwa maana ya kikosi. Unaweza ukazungumza tunataka ubingwa, lakini katika uhalisia ni timu ambayo pengine anaweza kusema nataka niende kuwania nafasi 4 za juu, kwa maana kuingia kwenye top 4 au nafasi 6 za juu, au nimalize kwa nafasi ambayo itakuwa ina pressure. Ni ngumu kuweza kuingia kwamba eti unaweka timu ambazo zinakwenda kuwania ubingwa na KMC ukamweka. Lakini Yanga msimu hadi msimu unapoanza, malengo yao makubwa ya kwenye kila msimu ni kuweza kushindania au kuweza kuchukua kila kikombe wanachowania cha ndani, ndio malengo makubwa, na ndio maana haikuwa ajabu msimu uliopita kuweza kuona wamechukua vikombe vyote vya ndani, kwa maana kuanzia kwenye ngao, ligi na kombe la FA. Kwa hiyo timu ya namna hiyo, maana yake hata mawazo yao, utashi wao, kiu yao inakuwa iko tofauti. Ni watu ambao wanaamini kwenye kila mchezo wanastahili kushinda, hiyo kwa maana wachezaji, lakini pia hata mashabiki wake ni watu ambao wao wanaamini ni kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo pressure inaanzia nje kuja kwa viongozi kwenda kwa wachezaji. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo kwenye daraja la tofauti, ingawaje kuwa kwenye hilo daraja haikufanyi usiweze kupoteza mchezo na timu za kwenye daraja la kati, lakini kimsingi ukiwaangalia hata kwenye interview wanavyozungumza ni kwamba wanakwenda kutafuta alama tatu, na kitu kikubwa ambacho kinakwenda kuwatia shauku ni baada ya mtu ambaye wanawania naye ubingwa au wanagombania naye ubingwa kwa maana ya Simba, tokea mwanzo wa msimu tayari ana mechi 2 na ana ushindi wa 100% akiwa ana pointi 6, magoli 6 na huku akiwa ameruhusu magoli 2 na difference ya magoli 4. Kwa hiyo tayari wana mzigo kwanza wa kufikia mechi 2, pengine watengeneze uwiano ili wasije wakaanza kuachwa mapema na kwenda kutengeneza pressure mbele ambapo atakuwa na michuano mingi ambayo atakuwa anaiwania.
Sawa sawa, kwa maana ya kwamba kesho mchezo unauona utakuwa katika level ipi?
Haziwagi mechi rahisi, ingawaje kwa sehemu kubwa Yanga anapata matokeo, lakini sio mechi ambazo anapata matokeo katika hali ya urahisi kama mechi nyingine. Hapana, unakuta ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu na inawalazimu Yanga waweze kutumia nguvu ya ziada. Lakini pia ligi ndio inaanza, KMC wana energy, wengi ni vijana, wanapenda kukimbia katika eneo kubwa la kiwanja, lakini na Yanga naye anataka kutengeneza mazingira kwanza mashabiki wake kuweza kuwaaminisha, maana timu yao ni mpya bado, ukiangalia kama vile hawajaridhika na ambacho kinaendelea. Pamekuwa pana vitu vingi vinazungumzika, mara magoli machache, na ni kwa mechi kama hizi ndio mechi ambazo za kwenda kupunguza kelele za mashabiki na kupata ushindi ambao utakufanya unakutengenezea confidence ya kwenda kwenye michuano ambayo inakuja mbele yako, na hasa kuzingatia weekend watakuwa na mechi ya marudiano dhidi ya AS kutoka Djibouti, hasa kutoka Djibouti.
Sawa sawa, uliona performance, maana ile tukulizungumza performance ya baadhi ya wachezaji kwenye ule mchezo dhidi ya Asas, Zouzoua Pacome, lakini pia Hafidhi Konkoni, hawa wawili pekee wanatosha kwa leo
Nafikiri ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao hawaji kujaribiwa, wanakuja kuprove au kuja kuonyesha kile ambacho kiliwafanya klabu ya Yanga waweze kuwasajili. Ukimwangalia Zouzoua, umetoka kumzungumzia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu mkubwa, maarifa makubwa na skills kubwa za mpira. Ukiangalia hata ambavyo anakuwa anapopokea mpira pasi yake, ukiangalia ambavyo amekuwa akiweza kuinteract kiwanjani, ambavyo amekuwa akitoa pasi zake. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakuja kucheza ni swala tu la kuweza kuingia kwenye rhythm ya timu na kuweza kufanya kile ambacho timu inahitaji. Lakini pia ukimwangalia Konkoni aliingia dakika za mwisho, kwa muda alioingia tayari akapata nafasi moja ambayo ilikuwa ni half goal, lakini goalkeeper akafanya kazi ya ziada. Kwa hiyo kwa muda aliocheza na nafasi aliyotengeneza ambayo kimsingi ni kama ilikuwa sio nafasi, lakini akaweza kuiconvert, kwa sababu kwenda kupiga header mpira ambao beki kwenda kutoka mguu sio kitu rahisi. Kuona kwa ni mtu wa namna gani ambaye anapenda, yani anapenda kufunga, na ni mtu ambaye ukimwangalia ni mtu ambaye anapenda kumalizia mipira ya mwisho. Kwa nafikiri wachezaji ambao kama wanapata nafasi watakwenda kuwasaidia katika mbio zao za kuwania ubingwa wa ligi, kombe la FA na kufika mbali kwa michuano ya kimataifa.
Kwenye asilimia pengine 100 ama asilimia au tuseme kwenye 10, moja ya 10, alichokionyesha Pacome katika mchezo uliopita unamrate katika asilimia ngapi?
Kwa muda ambao alikuwa ameingia na kwa aina ya mchezo aliocheza, mimi nitasema nampa alama 7 kati ya 10, lakini pia kwa upande wa Hafiz nampa 6% kati ya 10.
Koni koni.
Konikoni.
Maana kila mmoja alikuwa na maneno kwenye Hafidhi koni koni, kila mmoja anatamka viki vyake, na Zozo hapa Pacome mwingine anasema zwazwa, na kila mmoja anatamka kivyake.
Konkoni, konikoni, zwa zwa zuzu whatever.
Tugusie pia hili, Azam FC amepata si matokeo mazuri sana, lakini 2-1 ugenini Simba. Unamwona Azam akija kufanya kitu cha tofauti katika mchezo wa marudiano hapa nyumbani.
Nafikiri si kazi rahisi, si kazi rahisi kwa sababu ukiwaangalia wale Bahili ambao wamecheza nao ni miongoni mwa timu ambazo zina utajiri mkubwa sana kwenye kumiliki mpira. Yaani ball possession yao iko ya juu, wanacheza kwa utulivu. Ni timu ambayo inacheza kwenye njia, kwenye pattern, wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi kutoka eneo lao mpaka eneo la mwisho bila kupoteza mpira. Kwa hiyo timu kama hiyo ni ngumu sana kucheza nayo kwa sababu inaweza kuja kupunguza pressure yako nyumbani kwa kufanya uingie kwenye tempo yao, kwa sababu silaha kubwa ya timu ambayo inamiliki mpira ni kwenda ku slow down tempo. Ni mechi ya pili ukiangalia Azam wataingia wakiwa hawana option ili waweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima wapate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo unapokwenda kutafuta matokeo ya ushindi alafu unakutana timu ambayo ina umiliki mkubwa wa mpira, maana yake watakwenda ku slow down tempo yako na wakati mwingine kujikuta wakikuchelewesha au wakati mwingine kujikuta ukifanya makosa ambayo pengine usingeweza kuyafanya. Sio timu ambayo inacheza direct football ambayo wanafunguka, ni timu ambayo wanacheza kitimu, wanasogea. Kwa hiyo itawalazimu Azam kuingia na energy mara mbili, lakini pia ni timu ambayo ina ufundi wa kuweza kufunga. Ukiangalia magoli mawili ni magoli ambayo unaweza kusema sawa yalikuwa ni mistake kwa maana safu ya ulinzi na goalkeeper, lakini sio kila mistake ambayo mchezaji anayepata anaweza kwenda kuiconvert. Kwa hiyo ukiona watu ambao wanafanya makosa wanaweza kuyatumia, maana yake watu ambao wana usahihi wa maamuzi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sio watu ambao watapata nafasi nne watashindwa kuzitumia zote. Kwa hiyo ni mechi ambayo Azam wataingia kwanza akitaka kutafuta goli mapema ili kuweza kujihakikishia, lakini pia akitaka kuto kuruhusu bao ili shughuli isiwe ngumu. Kwa hiyo kwenye hizo scenario mara nyingi inakuwa sio mechi rahisi. Uingie ukiwa unakwenda kujiashua kupata ushindi kwa 100%, lakini uingie pia ukiwa unajiashua usiruhusu goli kwa 100%. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini mwisho wa siku ndio michuano, wana timu kubwa, wana watu wenye experience. Kwa nafikiri kwenye kazi hiyo watakwenda kuifanya kuhakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kusecure nafasi zote nne ambazo tumeingia nazo katika msimu huu.
Sawa sawa bwana, mimi nikushukuru, ila tarehe 27 Mandonga anazichapa pale na Mula JR Zanzibar. Mandonga ni bondia namna gani kwa Mandonga? Mtu kazi.
Mimi Mandonga ninamzungumzia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuleta mabadiliko kwenye mchezo wa ngumi. Watu wanaweza kusema kwa nini? Kwa sababu amekuja kuchanganya sanaa na ngumi na kufanya watu wengi ambao pengine walikuwa hawapendi kuangalia mchezo wa ngumi waweze kwenda kuangalia. Kwa hiyo kitendo cha kufuatilia tu maana yake tayari unaongeza mashabiki wa mchezo wa ngumi kupitia yeye, lakini pia kuna watu wengine wengi pengine ambao walikuwa wanajua mchezo wa ngumi wakikatili au na maarifa na nini, wanagundua kwamba kumbe unaweza ukacheza ngumi na bado ukawa na nafasi ya kupendwa katika jamii, ukatengeneza mazingira ya mvuto mkubwa kama ambavyo wanavyo watu wengine. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wanaleta shauku kubwa na kuja kufahamu mchezo wetu wa ngumi uendelee kuwa na wa kupendwa na watu wengi, lakini pia amekuwa na sanaa zake kuweza kuburudisha. Leo hii kina mama wengi wanapenda kukaa kwenye TV na kuweza kumwangalia, maneno yake yanakuwa yanachochea watu wengi, amekuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mtu ambaye anatakiwa kulindwa, ni mtu ambaye anatakiwa kupewa heshima yake ili aendelee aweze kuwa balozi mzuri kwenye mchezo wa ngumi Tanzania. Ukizingatia kwa nyuma ni kama vile ulikuwa umesahaulika na watu wengi walikuwa wamejikita kwenye football. Kwa hiyo binafsi nafikiri sio mtu wa kumchukulia kiurahisi, ni lazima aweze kupewa heshima yake, ni lazima aweze kulindwa ili aendelee kuitangaza ngumi ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Sawa sawa bwana, mimi nikuache hiyo tarehe 27 tutaona, maana amekuja na ngumi inaitwa Kizimkazi. Kizimkazi tunasema kwamba amezaliwa Dr. Wawa.
Yule aishi maneno bwana, yule aishi maneno, kila siku anakuja kitu kipya.
Anasema Kizimkazi hivi sasa Zanzibar kwenda kupigwa.
Kizimkazi Zanzibar.
Bwana nikushukuru sana kabisa.
Kabisa kabisa. Na nafikiri nitakuwepo pia.
Ni Kizimkazi, ngumi ambayo Mandonga mtu kazi anakwenda kuionyesha kule visiwani Zanzibar usiku wa vitasa, ambapo kampuni ya Tosh Cow kushirikiana na Tosh Sport wameandaa hii. Ni usiku ambao utakuwa na mapambano mengi, lakini kubwa ni Karim Mandonga, tutamshuhudia pia Ibrahim Class Mawe, pia Abdallah Pazi Amadula Mbabe. Tumezungumza hapa, kesho ni kipute pale Azam Complex Chamazi, Young Africans anamkaribisha KMC. Mchezo uliopita pengine vichwani mwa wana KMC wanamkumbuka Clement Mzize ambaye aliwalaza na viatu. Itakuwaje hapo kesho? Ni jambo la kusubiri na kuona. Alama tatu ni kwa wananchi ama kwa watu wa manispaa ya Kinondoni. Bila shaka umejifunza kitu katika yale ambayo nimezungumza mimi na Dominick Salamba. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kukaa nami. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kalolela. Nikukumbushe pia Bopak Latest Movies and Series, wauzaji wa movie pamoja na series kali hapa Dar es Salaam ni Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, unapata machimbo yao na unanunua movie bora kutoka kwao. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.